Kuna dada mmoja alikuwa nampenda sana. Yule dada jinsi nilivyokuwa nampenda alinitesa sana. Tulikuwa tuna mtoto mdogo ana miezi 2 ama 3 ama 4 ama 5 kwa kipindi kile. Anaweza kuondoka asubuhi, anajua mimi ni DJ natakiwa kwenda kazini, afu arudi mpaka kesho. Picha linaanza siku ambayo naachwa. Aliitwa yule shehe ambaye alitufungisha, alivyotuita shehe yule, kwa sababu ana hali kesi mama watoto alivyosema na wewe ulivyosema, mimi nilikuwa niko upande wako, lakini kulingana na mama alosema inabidi tu umpishe mama hapa. Kama siku 3 4 hivi nikasema niende pale. Hiyo nyumba ambayo nilikuwa nimewaacha nimepanga mimi, rent nimelipa mimi, kila kitu nimefanya mimi. Siku nimefika kwenye ile nyumba nikakuta viatu vya mwanaume. Niliumia sana roho. Alafu nagonga mlango wa chumbani umefungwa. Asumani nagonga mlango huku machozi yananiangalia. Nasema kaka sijakaa vizuri. Ikapigwa simu polisi.
Wako chumbani.
Polisi wakaja. Nilibeba Tanganyika jeki kutokea. Kufika polisi wakawa wanataka kuniingiza sero. Sasa naingizwa sero kwa kosa gani? Nimeenda kwenye nyumba ya watu kuleta fujo. Yaani hicho kitu kiliniuma sana. Basi mimi nikapelekwa benchi la
dawati la Jinsia.
Dawati la jinsia.
Yule mwanamke akapigiwa simu naye akaja pale. Alipofika pale akaulizwa swali. Nikaanza kuulizwa mimi kwa unampenda mke wako? Nikasema jamani, mimi hapa nampenda huyu mwanamke sana jamani, yani pamoja na haya yote yalotokea, lakini mimi nampenda sana. Yule dada akauliza akasema, hii mbwa sikutaki hapo polisi
kituoni.
Nimepewa black and white hivyo. Toka ile siku nilidedicate maisha yangu kuachana na wanawake, nitafute hela. Nikishakuwa na hela ndio nidili na mtu ambaye nahisi nitaishi maisha naye, kwa sababu kitu ambacho nilijifunza pale ndio naishi nacho mpaka leo. Hakuna kitu chochote kitachokupa raha zaidi ya hela. Ndio maana kila siku mimi kwenye social media huko nawaambia vijana watafute hela. Ukiwa na hela unakuwa na maamuzi ya kufanya chochote unachokitaka, kurudi nyumbani muda unaotaka. Mkeo akijifanya analalamika sana, mpe hela, mpe hela, mpe hela, mpe hela.
Anasali na ana hofu ya
Yeah. Tena umeni mshika hapa.
Huwezi kuwa na raha kama una njaa.